Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo nataka nikufundishe, leo tunaenda kuangalia ndoto unapoota nyota angani, maana 10 kibiblia na kiroho. Je, ni mtu ambaye umeota nyota angani na hujui ina maana gani? Nataka leo nikusomee. Kabla ya kuangalia, tusome kitabu cha Mathayo kuanzia sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza mpaka 12, alafu utagundua kitu. Anakwambia Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia haya alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya watu makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao Kristo kazaliwa wapi. Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, maana ndiko iliko andikwa na nabii. Naye Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika wajumbe wote wa Yuda, kamwe katika mtawala amechaguliwa. Lakini tukisoma tukienda 7, anakwambia kisha Herode akawaita wale mamajusi farahani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Unaona, tukiruka tukaja kwenye mstari wa 9 mpaka 12, anakwambia nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, tazama ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipozaliwa mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno, wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Maria mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Na walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu, uvumba na manemane. Hebu angalia nyota ya Yesu ilivyoonekana. Mamajusi kutoka mashariki ya mbali wakaenda Bethlehemu kumsujudia. Lakini pia nataka nikukumbushe, ukisoma Isaya 60 inakwambia inuka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja. Lakini ukisoma Mathayo sura ya 5 mstari wa 16 nakwambia vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema na wamtukuze Baba yenu wa mbinguni. Lakini pia ukisoma kitabu cha Hesabu 24:17 anakwambia nyota iliyotokea katika Yakobo inazipigapiga pembe za Moabu. Lakini hebu angalia, chukulia mfano kwenye kitabu cha Mwanzo pale Yusufu akaona nyota zinamsujudia yeye, nyota 12 yakiwa makabila 12, lakini bado anamsujudia yeye. Ikiwa na maana gani? Hii ina maana kwamba safari ya maisha, unapoota nyota au unapoona nyota, jua mambo yamebadilika. Nyota ni Yesu mwenyewe. Hicho kitu lazima ukijue, kwa sababu maandiko yanasema kwamba ile nyota ya asubuhi, nyota ya asubuhi inayong'ara sana. Kumbuka kipindi kile cha malaika, ina maana shetani alikuwa amepewa kuwa ni nuru, lakini baada ya kuasi, ina maana aliangushwa. Alipoangushwa, ina maana kuja kukomboa, ina maana lazima mkombozi awe ni nuru inayong'ara kuliko ile feki iliyoharibiwa. Kwa hiyo ndio maana Yesu alipewa nuru, nyota ya asubuhi inayong'ara sana. Kwa hiyo unapoona nyota, kwanza ina maana hizi kibiblia. Kwanza ni Yesu mwenyewe, Yesu Kristo. Ndio maana nyota ilipotokea upande wa mashariki, mamajusi wakaenda kumsujudia. Kwa hiyo nyota ilikuwa inawakilisha Yesu, kwamba ni nyota kila mahali na dunia nzima, lazima utukufu wake utaonekana. Lakini pia nyota ni ishara ya nuru, nyota ni ishara ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, Mathayo 2:9-12. Nyota ni kupata kibali, Mathayo 5:16. Nyota ni kupata tumaini, Isaya 60. Nyota ni kupokea utukufu wa Mungu, Isaya 60:1.
Nyota ni kuzidiwa na utajiri na mafanikio kama nyota za mbinguni. Kumbuka pale Ibrahimu akabarikiwa kwamba na uzao wako utakuwa kama nyota wa mbinguni. Sasa wengine wakahisi uzao tu ilikuwa ni watoto. Hapana. Ukifuatilia vizuri, kwanza Ibrahimu alizaa mtoto mmoja, lakini alichokuwa anaambiwa, lakini pia ulikuwa ni utajiri. Na inasemekana Ibrahimu kuja kufa alikuwa ni tajiri mkubwa sana, kwa sababu Mungu alimwambia nitakuzidisha na uzao wako utakuwa ni kama nyota wa angani na kama mchanga wa bahari. Lakini pia ukisoma kitabu kitakatifu inaonyesha nyota ni maono, kama Ibrahimu alivyopewa maono, kama Yusufu alivyopewa maono. Lakini pia ni kazi ya mikono ya Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini pia ni maisha ya mafanikio na utajiri, afya njema, maendeleo, future ya kung'ara, nyota ya maisha yako, mwanga wa maisha yako, mahusiano mazuri, neno la Mungu, kwa sababu maandiko matakatifu yanasema. Soma Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5, anakuambia ndani ya hilo neno ndimo ulimo kuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru. Hebu angalia, ni nuru ya watu, na hiyo nuru haikuiweza. Lakini pia 17 ni maisha yenye malengo na mafanikio. Lakini 18 ni hatima kubwa, ina maana Mungu amelenga kukufanya mtu mkubwa. Sasa kitu cha kuangalia, nyota ilikuwaje? Nyota ikiwa inang'aa sana, ina maana ni mafanikio makubwa, kibali kikubwa, ina maana Yesu yupo kwenye maisha yako kwa ukubwa. Lakini ukiona nyota inafifia, ina maana ni ishara kwamba ukaribu, uwepo wa Mungu kwenye maisha yako ni hafifu, lakini mwanga wa maisha yako ni hafifu. Ina maana mafanikio yako yatakuwa ya kusuasua au yatakuwa madogo sana. Ukiona nyota inazima ghafla, ina maana nyota ya maisha yako inazima. Ukiona nyota inakukimbiza, ina maana inataka kama kukuangamiza, jua ni hasira ya Mungu kwamba maisha yako hayako sawa. Lakini ukiona nyota inakukimbia, ina maana ni ishara ya kupoteza mwelekeo wa maisha yako. Nyota ukiona inakukaribia na inang'ara sana, inakumulika, jua mwanga wa maisha yako umezuka. Ndio maana nyota iweza kusafiri ikamtangulia. Kwa hiyo tofautisha kusafiri na kukimbiwa. Nimesema kukimbiwa ni kupoteza, lakini kutanguliwa ina maana ni kufikishwa kwenye hatima. Ndio maana Yesu waliweza kuongozwa wale ili wafikie hatima ile ya Yesu ya kuwa ni mfalme wa uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Mtu wa Mungu, chochote kile ambacho umekiona ndotoni, ningependa tuma maombi, tuma hiyo ndoto yako. Uliona nyota ikiwaje? Ni nini kiliendelea? Nyota ilikuwa inazungumza, inafanyaje? Ni mambo gani uliona? Tuambie, tutakusaidia kwa jina la Yesu. Lakini pia nataka nikwambie mtu wa Mungu, usiache kulike, kushare, kucomment. Mafundisho haya yafaa share na wengine ili Mungu azidi kuwabariki na kuwafunulia siri zao. Lakini pia mtu wa Mungu usiache kutuma maombi 12. Lakini pia mtu wa Mungu unayenisikiliza, usiache leo kuchukua vitabu vyetu, usiache leo kuchukua ushauri kwetu. Iwe ni kwenye mahusiano, iwe ni kwenye utajiri na mafanikio, iwe ni kiroho, na Mungu atakusaidia. Mimi naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.